Yeah, e bwana, tuko pamoja kwa hii 94, lakini sasa ndo tunamaliza rasmi. Sasa tunataka kuanza ile nyingine hii. Sasa hii ndo ukingo hapa, tunamalizia nguo hii bwana. Tunamuona hapo Fatuma akiwa anaongea na Halima pale, wanataniana, wanacheka, wanakumbatiana, maisha yanaendelea. Unaona wako wenyewe wanafurahia mambo yao, unaona mara wanataniana pale na Aladini. Okay, tunakuja kwa huyu bwana Yiti anaongea na Seiti kuhusu kupeleka ujumbe kwa nani? Kwa Sofia. Unaona, sasa wakati anampa ujumbe ule ampelekee bwana mzee Gazi, anamkamata Seiti anasema, oya, simama hapo, kuna jambo nataka tuzungumze bwana shujaa. Anamkamata, anamsachi, anakuta kuna nini? Kuna ujumbe ambao unaenda kwa mfalme Izinki. Unaona bwana, sasa akamwambia hey, we vipi tena, una tatizo gani bwana? Ndo kaja huku sasa ujumbe akampelekea nani? Osman, na akampa taarifa kwamba bwana kumbe sasa msaliti tunaye umu umu, na msaliti ni Yiti ambao tunaye siku zote, ambao ndo mjomba wake kwa Nkabei. Watu wakashangaa kweli kumbe inawezekana sema na ujumbe nimemkamata nampelekea mfalme mjumbe. Sasa Sofia yuko anaugulia maumivu kule. Mara anaumia akaingia nani? Akaingia Yiti sasa.